Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki wa kimataifa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika nchi ya Irani katika mji wa Kish ni mchezo ambao umelikutanisha taifa la Burkina Faso dhidi ya taifa la Irani lenyewe, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu ya taifa ya Burkina Faso kuweza kukubali kuchezea kichapo cha mabao 2-1, ambapo Burkina Faso tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu nyota wa klabu ya soka ya Yanga Stephane Aziz Ki ameweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu wa taifa lake Burkina Faso wakiwa katika maandalizi kuelekea katika michuano mikubwa ya AFCON. Fahamu Stephane Aziz Ki ameweza kucheza kwa dakika zote 90 ambazo Burkina Faso siku ya leo ameweza kucheza dhidi ya Irani, na ikumbukwe mchezaji huyu alikuwa msaada tosha kuweza kuisaidia klabu yake ya Burkina Faso kuweza kupata bao. Unajua Stephane Aziz Ki ni nyota ambaye ameweza kuchaguliwa kucheza eneo la namba 10. Katika mchezo huu wa kirafiki Stephane Aziz Ki aliweza kutoa pasi ya goli ambalo Burkina Faso waliweza kulipata bao pekee la kufutia machozi, ambapo bao hili liliweza kufungwa katika kipindi cha kwanza katika dakika ya 16, ambapo mchezaji Mohamed Konate wa timu ya taifa ya Burkina Faso aliweza kuiandikia Burkina Faso bao la kuongoza. Lakini dakika 45 mchezaji wa taifa la Irani Mehdi Taremi akaweza kuisawazishia Irani mbele ya Burkina Faso. Na kabla ya mpira kumalizika dakika ya 70 mchezaji Omidi Ibrahimi wa Iran akaweza kuiandikia taifa la Iran bao la pili mbele ya taifa la Burkina Faso. Kwa upande wa mchezaji Stephane Aziz Ki ameweza kucheza mchezo wake huku kwa dakika zote 90 na ndiye ambaye aliweza kutoa pass ya bao la Mohamed Konate, ambapo tunafahamu Mohamed Konate ni mchezaji anayecheza katika klabu ya Ahmati Gorzan. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine bao hili pekee ndilo ambalo limeweza kuifanya Burkina Faso kupata angalau bao la kufutia machozi mbele ya taifa la Irani. Kumbukwe huu ni mchezo wao wa kirafiki, na mara baada ya hapa kikosi hiki kitaendelea kujiandaa kuelekea katika michezo ya kombe lile la mataifa ya Afrika, yani AFCON, ambapo ikumbukwe Burkina Faso wapo kundi D sambamba na timu ya taifa ya Angola, Algeria na Mauritania, na mechi yao ya kwanza wao watacheza tarehe 16 ya mwezi wa kwanza 2024 dhidi ya Mauritania. Kwa hiyo Burkina Faso wapo serious, wanalitaka kombe hili ili waweze kufanya vizuri kama taifa la Burkina Faso. Kwa hiyo tunashuhudia na Aziz Ki ni mchezaji ambaye anatarajiwa kupata nafasi ya kucheza AFCON akiwa ni mchezaji kutokea katika ligi ya Tanzania akiwa anaitumikia Young Africans, na ndio hivyo kocha ameanza kumwamini katika mechi za kirafiki na ameweza kuonyesha kiwango bora sana. Hebu anaenda eneo la comment kama Mtanzania mshabiki wa Yanga, taarifa za Aziz Ki kupewa nafasi ya kucheza mchezo huu wa kirafiki, wewe kama Mtanzania unajivunia vipi wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania kushiriki michuano ya AFCON? Tuambie eneo la comment, alafu kama unampenda Aziz Ki kwa jinsi ambavyo anajituma na kuonyesha uwezo wake, like video yetu kisha subscribe kama hujasubscribe channel yetu, kwa sababu utakuwa kwanza kuendelea kupata matukio exclusive na taarifa moto moto kama hizi. Mimi ni ripota wako L, asante kwa kuwa nasi, bye bye.